Is Women Matters with Lilian Mwasha. Guess what? Siku ya leo ni siku nzuri sana, ni Jumapili nzuri kabisa, tuko hapa. Well, unaweza ukawa unaiangalia hii show siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, lakini sisi tuko katika sofa zetu hizi siku ya Jumapili na tunajua umekaa nyumbani ukiwa unatuangalia. Inawezekana ikawa ni kwenye sofa, inawezekana ukawa umeshika simu yako uko kitandani, inawezekana uko kwenye gari, kwenye traffic jam, unasema ngoja niangalie Women Matters. Kitu kizuri sana nitakwambia ni kwamba tuko pale ambapo upo. Nataka kutuangalizia nyumbani na familia, it's all good. Ninaitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa Women Matters, kipindi pekee kizuri sana kuliko vipindi vingine vyote Tanzania. Lakini naomba tu nikuambie kitu kimoja, kuna vipindi vingine vizuri sana ambavyo ukiviangalia maisha yako hayawezi kuwa kama yale yalivyokuwa. Kwa hiyo tunatoa shout outs kwa vipindi vyote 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 vya talk shows ambavyo siku zote vinafanya kazi nzuri ya kuelimisha jamii, lakini nataka nikueleze kwamba Women Matters inaongoza. Asante sana kwa Nyangeta Studios ambaye wanatuwezesha kutudamshisha namna hii, kupendeza, makeup and everything, nywele. Thank you so much. Naomba tuwapige makofi Nyangeta Studios tafadhali. Wanapatikana Mikocheni, Kinondoni.
Kinondoni.
Ukiingia Instagram utaweza kupata namba zao za simu na watakuwa vizuri kabisa. Vile vile watu wanaitwa Mirabel Flowers ni watu wazuri sana, maua mazuri unayoyaona yametokea Mirabel, wanapatikana King Solomon pale Namanga. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Bila kumsahau mtu anaitwa Golden Tulip Dar es Salaam. Hapa nitaongea Kizungu ili Golden Tulip aweze kusikia. I would like to take this opportunity to appreciate and thank Golden Tulip for hosting the Women Matters show. They have given us a great hosting. Wametuhosti vizuri sana. Tuko katika chumba cha Presidential Suite ndani ya Golden Tulip. Thank you so much, Mr. Tiru, as well as Matthias, your assistant, for a great welcome. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Without forgetting the
Alafu Lilian, hebu kidogo hapa. Unajua hii Golden Tulip, eh? Mimi kijana wangu firstborn wangu anaishi Marekani, alikuja kuoa Tanzania, akazunguka maeneo mengi, alitaka beach hotel ya kwenda kufanya photoshoot after the wedding, akazunguka akachagua Golden Tulip, akanaambia mami, yani hii inafanana na zile beach za Florida kabisa.
Yeah. Yep. Uh-huh. Stop it. Uh-huh. Asante.
Yes.
Makofi kwa Golden Tulip. Hey, usiniambie.
Ndio nakueleza tukafanya photoshoot na mimi pia nimo, tukafanya photoshoot hapa.
Lakini mama na wewe, mama una uzungu.
Safi kweli, manake unaiona bahari alafu una appreciate, unasema kumbe Tanzania tuna vitu vizuri original.
Katika mazingira masafi. Yeah.
I'm telling you.
Kwa hiyo Golden Tulip kwa kweli, yani mimi yani naidig, yani Golden Tulip you are the best.
Hapo mama ungeongea kizungu kwa sababu waelewe. I'm telling you.
Actually the view, the ocean view is excellent,
Thank you.
uncomparable and unforgettable.
Hey!
Yeah.
That's my mama right there, Golden Tulip, the way to go. And how do we forget to mention Wasafi TV? Makofi kwao tafadhali. Wasafi, you are our family. Without you guys, we are, you know. Kwa hiyo tunawasalimia sana Wasafi TV kwa kazi njema ambayo mnaifanya. Well, Women Matters bwana, siku ya leo nina topic nzito, lakini naomba ni kuintroduce nilionao. Wote mnawajua, yeah? Mama yangu Mama Terry, mnamjua vizuri sana Mama Terry. You look beautiful, you look amazing.
Thank you, darling.
Mama wa viwango, mtoto yuko Florida, kuna wengine wamesoma sijui international watu wati, yani ndio vile.
Lakini unajua ni nini?
Yeah.
Ni kuchapa kazi. Bila kazi haviendi.
Alafu mama unapiga kazi.
Yes.
Mama, you work so hard. Jokes aside, mama.
I hustle na kufanya kazi kwa sababu huwezi ukapata bila kujituma.
Yeah.
Kwa hiyo najituma sana sana sana, hasa baada ya kufiwa na mume nikasimama nikasema sasa mguu wangu wa kulia umeondoka, lakini nitauotesha tu.
Amina.
Wa vijana wamesoma, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mama, unawezaje kupata deals za kazi at your age? Bado una nguvu, bado unaweza. Unajua mama, I look at you na unaendesha gari. Yaani unajua mama, kuna vitu unafanya ambavyo mimi kweli Kweli, I'm like, when I grow up I want to become like you.
Yaani Lilian, uzee ni kama wewe mwenyewe kujifanya. Unajua zamani mimi nilikuwa nafikiri ukifika certain age basi utajiona yani nafsi yako ndani kwamba ni mzee, kumbe sivyo.
Kama mzee, yeah.
Yaani mimi sasa hivi ndani yangu mimi, frankly speaking, ndani yangu najiona nilivyokuwa ni kama vile nilivyokuwa najisikia nikiwa na miaka 20, 25.
Wow.
Mnaona? Sasa hapa nimejiwekea, of course, na Mwenyezi Mungu baraka, Mwenyezi Mungu kinijalia baraka zako, kama miaka 10 tena ya kufanya kazi. Alafu nitakuwa nakula matunda kwenda Acapulco Bay,
Hey! Wara!
kwenda Serengeti, napiga kambi Ngorongoro, unakwenda Udzungwa, unakwenda Burigi, unakwenda Katavi, unakwenda the Great Ruaha.
Ah! Umenielewa? Ala. Ushansi.
Yani mimi nafanya tu utalii wa ndani, mguu juu mwanangu, yani nakula nchi, nakula maisha, nakula pension.
Tukirudi mama, nitakuuliza unakwenda mwenyewe au kuna mtu wa kusindikiza? Tukirudi. Pause.
Bye.
Pause maza.
Sawa.
Tukirudi. Kulia kwangu vile ninaye Mama Bang. Unakumbuka lile Bang magazine? You have a copy of your Bang magazine, madam?
Yeah, I do.
Where is it? Look at you.
It's coming back.
Bang Magazine ilikuwa kipindi hicho, mimi nakumbuka leo nilikuwa najisemea nasema, unajua kuna vitu ukiwa unavitamani, unaviangalia, unavitamani, trust me, huwa vinakufuata. Huyu dada kipindi kile anafanya Bang Magazine, mimi nilikuwa namwangalia, alafu nilikuwa najiona yani da, hivi kuna siku mimi nitakuwa karibu na Imelda kweli, yule dada anafanya Mabang Magazine and everything. But today we are together. And her name is Imelda, a friend of mine, my daughter, my friend. What's up, mama?
What's up, my love?
Umefanya vizuri na utaendelea kufanya.
I love you. I admire you.
Thank you.
You're doing great, even greater.
Safi sana.
Na sio binti yako, she's not your daughter, she's your friend, your
She's my
We call each other.
colleague.
We call each other mom, daughter, because
everything. We call each other mom, daughter, daughter, mother.
Haiji hiyo,
we love each
Aiji.
msitudanganye,
other.
Basi sawa tu hapo tuwapotezee.
haiji. You are colleague.
Hawaelewi. Vile vile I have another friend of mine anaitwa Dora Raymond, my girl. What's up?
I'm good. How are you, Lily?
Mzima, umependeza kama kawaida yako.
Asante sana, nimekaribia Women Matters.
Yeah?
Nimekutana na nyinyi wanawake kina mama warembo. Beautiful, mashallah. Mwenyezi Mungu hajakosea kabisa yani.
Amen. Safi. Umependeza Dora.
Asante, nashukuru sana.
Nafurahi kukuona.
Na mimi pia.
Kwa hiyo ukikaa karibu na waridi shurti unukie, au sio?
Una nguvu. Umeona eh?
Lazima.
Mwelezea aelewe. Basi naye yule my daughter, mama unalo. Yule pia my daughter.
Haya, sawa.
Unataka kubisha?
We tuendelee.
Kushoto kwangu na daughter mwingine, si mwingine anaitwa Baby Sky, my friend, a very good friend of mine. Baby, what's up?
How are you?
Mzima.
Mzima.
Za kwako, macho yako tu. Basi nikuchekeshe kitu. Juzi walipotuposti kwenye nani, kwenye Instagram ya Wasafi, nikaona kile kisura chako ndio umekiweka pale, si ndio uliona? Yaani kile kisura chako ndio introduction. Nikasema ah, kwa hizi sura nyingine zimeonekana hazifai. Kwa hiyo akachukua hiyo. She's the most beautiful girl in Women Matters. Tunampenda sana. What's up, my love?
I'm fine. How are you?
Mzima. Baby Sky, na maswali mengine tuongee baadaye.
Wewe, wewe.
Upande wangu mwingine nina the best, wanasema, nikisema the best nitakuwa no, he's not the best.
Sorry.
My husband is the best.
Oh, yeah?
He's the second best MC. And naanzaje kwa mfano?
Ngoma, kwa mfano eti.
Yaani mimi naanzaje kusema the best MC?
Hapo huwezi
Like, second best MC in Tanzania anaitwa, wa kwanza anaitwa MC Luvanda.
Haiwezekani.
Ataweza kweli?
Tuachie watazamaji wa judge.
kushindana nawe.
Ataweza kweli?
Wa kwanza anaitwa MC Luvanda, huyu ni wa pili anaitwa MC Garbi. Gara what?
Got what? Be kubwa.
Garabi.
Yeah, be
Gara what?
Be cool, boy.
kubwa. Alafu unajua nimemind Dora wakati anasema kwamba amefurahi kukutana na kina mama warembo mashallah.
Be cool, boy, baby.
Sasa I was like mimi amenipa rafiki gani?
Umeona eh?
Naomba atengue kauli.
Hakusahau.
Naomba atengue kauli yake Dora.
Okay.
Natengua ile kauli, nimefurahi kukutana na kina mama na kina dada wa Women Matters pamoja na kaka Gara B
Na
Got what?
kubwa.
au lazima useme kubwa.
Bolder.
Kubwa
Yes.
Kubwa.
All right.
lazima.
So it's Gara what?
Be kubwa.
Gara B kubwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Women Matters ndio kama vile. Pearl ninakuona kwa mbali, WhatsApp. Tunaanza show namna hii. Kuna kitu ambacho kinaniumiza sana na nitashusha mzuka kwa sababu ni kitu ambacho nakiangalia alafu sikielewi. Kwa nini? Swali langu ni kwa nini wanawake hatupendani? Ya? Yani unakuta hata kule Instagram, kwa mfano nikiamua leo hii kumposti vibaya Mama Terry, Wengi watakaokuja kusupport sio wanaume, ni wanawake. Leo hii mwanamke akianguka, hata zile fake accounts ambazo tunaziona zinatukana na kufanya vitu vibaya na kuongelea wanawake vibaya, ukiamua kuzivua nguo zile fake accounts uangalie sura zao, ni wanawake. Ni kitu ambacho kinauma sana, na tukasema tumuite pia mwanaume kwa sababu tumekuja kugundua kwamba wanaume wanatushangaa na tunataka kupata perspective ya wanaume, hivi wanatuonaje wakiwa wanaangalia na kutazama wale wanaowarushia mawe wenzao ni wanawake. Nitaanza nawe Imelda, labda ujaribu kutusaidia. Umepitia mengi, umekuwa na marafiki, lakini leo hii nikikuuliza waliokuangusha, waliokuumiza ni wanaume, wanawake? Wale ambao yes, umepitia issue yako ya ndoa, everybody knows about it, but those people who waliokushika mkono walikuwa ni wanawake, wanaume? Wale waliosema kweli atoke kwenye ndoa walikuwa ni wanawake, wanaume?
Well, Lilian, I would like to answer the question like this. Wanawake si kwamba ni wanawake wote wabaya. Yeah? Unaweza ukakutana na wanawake ambao kwa kweli they are like angels na wana uchungu wakimwona mwanamke mwenzao anaumizwa.
Yeah.
Mimi nimepitia kwenye changamoto nyingi na unfortunately wanawake hao hao wengine walihusika kunisindikiza kama kwenye kukanyaga makaa ya mawe.
Unaona?
Nitasema hivi kwa mfano, it happens, sitamtaja, lakini one of a very close friend of mine, best friend ambaye nilikuwa ndio yani kama msiri, yani ile mshikaji leo nimemind mume wangu kachelewa kafanya, and then you realize kwamba anatoka anaenda kuongea na mume wako, and then yeye akijiweka vizuri and then anakucrush wewe na maybe kuweka mambo mengi ya kukufanya kuwafarakanisha. So when I came to realize about that kwamba huyu mbaya wangu ni huyu rafiki yangu,
Yani kwa hiyo kwa mfano ulikuwa ukienda kumwelezea issues, ukimsema yani kwamba mume wangu amecheat, mume wangu ameniumiza.
yeah. Not even to cheat. I didn't know that my husband is cheating first.
Yeah.
I trusted him. Lakini kuna vitu unajua mnaweza mkagombana, unaweza kukuta kitu kidogo tu kimecause, yeah, kimecause, yani umefanya kitu kidogo au kakasirika, yani kaondoka afu karudi saa 9.
Na unaongea naye as a friend.
Yani like, yani can you believe it, kitu kile, lakini anaweza kuja kukichukulia hicho akakielezea vingine kwa mume, afu that was a platform for her maybe kujitengenezea nafasi yake kwake.
Yeah. Kwa mume wako. Hey, kwa hiyo yani alipata nafasi.
Umenielewa eh? Yes, somehow I came to find out about that, that my friend cheated with my husband.
Oh Jesus.
It's a friend who knows me, who prays with me, a friend that I trust.
Even praise.
I prayed with her, the friend that I trusted. And then it happened. Like sasa, na mimi zamani nilikuwa mgumu kukubaliana na hiyo sentensi kwamba wanawake ni adui wa wanawake wenzao.
Kiswahili.
Kwa sababu nilikuwa najitizama mimi, I love women.
I know that. Yeah.
Na mwanamke akipata tatizo mi nalichukua kama ni la kwangu na sipendi kumwona anaumia. Kwa hiyo I trusted and I still do trust. I still love women. Lakini I came to realize that sometimes lazima uwe makini, na ukienda kwenye sehemu wanawake wapo, usitrust kwamba wote wapo kwa ajili yako. Kuna watu kati ya hao hao wanawake watatafuta kila njia ya kukuponda, kukushusha chini, kukuharibia. Adui wa mwanamke, nimekubaliana, can be a woman.
Jesus Christ. Dora. Tunaongea, mimi pia nimeshaumizwa na wanawake wengi sana na nitaelezea. Tuko wanawake wa rika, nafikiri tuko sawa, rika moja na kaka, tuko na mama pia. Kwa hiyo mama yeye baadaye nitamwacha a conclude na labda atuelezee baadaye kivyao ilikuwa vipi, lakini kwa kwetu sisi it is true. Women tunaumizana sana, na mimi baadaye nikija kugundua, unajua unakuja kuambiwa fulani alisema hivi kuhusu wewe. Mimi sipatagi issue za wanaume kabisa, lakini Lilian fulani amekuongelea hivi na kweli mpaka screenshot ukiangalia you are like, this cannot be. Dora, has it ever happened to you? Mwanamke, kati ya mwanamke na mwanaume, adui wako zaidi ni nani? Na kama iliwahi kutokea basi labda utupe scenario kama Imelda.
Siwezi kusema ni adui kwa sababu nataka kuondoa maadui katika circle yangu.
Yeah.
Nataka tu kuwa kama raia wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu.
Ambapo Imelda leo ni rafiki yangu, mama pale ni mama yetu, wewe utakuwa rafiki yangu, utakuwa rafiki yangu. Lakini urafiki ambao mimi nafanya siku hizi ni kwamba tumefanya hapa, tukimaliza bye bye, see you. Nimemaliza. Yaani mambo yale ya kuchokonoana, nyumbani basi tukutane sehemu fulani, twende tukakutane Golden Tulip tupate glass ya wine ama chai na nini. Hapana. Yaani I don't entertain that.
Why is that so?
Very good.
Mimi wakati niko mdogo, marafiki zangu wengi walikuwa wavulana. Nilikuwa na rafiki mmoja tu msichana ambaye ni rafiki yangu mpaka leo, toka nina miaka 4. Sasa hivi tuna miaka 40. For 36 years hatujawahi kugombana, kukorofishana wala nini. Ananielewa. Ninapokosea ataniambia ukweli straightforward, kwa sababu ninataka mtu aniambie ukweli ili niweze kujirekebisha.
Yeah.
Sio mtu akuja kunishika hapa kunipetipeti na nini, hapana.
Yeah.
Napokea yale mapungufu yangu, yatauma, lakini ili niweze kujirekebisha. So marafiki zangu wengi walikuwa ni wavulana. Wengi sana, mpaka nilikuwa kama tomboy.
Tomboy, yeah.
I was a tomboy. Nilikuwa navaa banners zile bandana huku na maboots na nini.
Nakumbuka.
You remember nadhani?
Yeah.
Yes. I was like that. Kwa hiyo kukaa na wanawake sana ilikuwa, ama wasichana kwangu ilikuwa ni ngumu.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nachukia kwamba nasema wasichana ni wambea. Lakini ukikaa na wanaume utasikia maongezi yao ni tofauti, especially kukiwa na binti kama mimi, wataanza kuongea mambo ya maendeleo na nini. Kwa hiyo nilianza kujifunza mambo ya biashara ama kuchomoka chomoka madilidili na nini.
Madili.
Muda mrefu, yani toka niko mdogo ninakuwa. Na unakuta circle yangu pia ya marafiki mpaka sasa hivi wengi ni wanaume kuliko wanawake.
Kwa hiyo wewe hujatendwa shoga yangu, wewe hujatendwa na dada na madada.
Mimi nimetendwa, lakini nikaja nikawa na marafiki baadaye. Sasa si unajua unakuwa umeshakuwa mama, una mtoto na watoto, unakuwa na marafiki. Katika mmoja wapo ya marafiki ambaye nilikuwa nikiumwa anakuja kulala na mimi, yeye akiumwa naenda kulala naye. Alikuwa mtu close sana, unamfahamu, lakini sitamtaja jina.
BFF.
BFF siku hizi ndo wanaita BFF. Mimi kipindi hiko ndo alikuwa best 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 ya ile kupika na kupakua na nini, boyfriend wake anamjua, mimi wangu anamjua, hivyo families tunajuana and all that.
Namjua? Ah.
Alikuja alinitenda.
What happened? Alifanya nini?
Mimi natoka na boyfriend wangu, yeye boyfriend wangu katoka nyumbani kwangu, tumeachana, okay, good night, good night, see you, see you tomorrow. Yeye bahati mbaya boyfriend akaacha simu moja ya kwake nyumbani kwangu. Mimi najaribu kumpigia simu sasa na ile simu nyingine apokee, anapokea yule best yangu.
Jesus.
Namuuliza, vipi huyu jamaa kasahau simu yake hapa, yuko huko kwako? Akasema hii nyingine pia alisahau huku.
Eh?
So nikashangaa amesahau huko, mtu mmoja huwezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja.
Lakini nyinyi wanaume unajua mnazidi. Yaani nyinyi wanaume ni maplayer.
Kwa hiyo ikabidi mimi nigeuze.
Halafu sasa una play kwa best friend.
Lakini kwa this case mimi naweza nikasema yani kabisa makosa ni ya best friend na wote wawili wanakuwa wana makosa.
Calm down.
Kwangu mimi nitachukulia hiyo.
No, I'm sorry.
I will come back to that.
Not a best friend.
Nikaenda nikakuta gari la jamaa limepaki na bibi kapaki pale.
Kwa hiyo ulitoka pale.
Nikatoka nyumbani nikasema hapana, hii kitu unajua hakieleweki.
Siwezi lala.
It doesn't make any sense to me.
Alafu siku za mwizi ni 40.
Yeah.
Kabisa.
Yaani
Kwa kama ni kitu kilikuwa kinaendelea,
Lakini sasa mbona best friend alikuwa na courage ya kusema ameacha simu yake hapa? Like why was she after?
Why?
hakujua, alipiga kwa kutumia simu ya jamaa.
mimi nilichukua simu ya jamaa aliyoiacha, nikapiga kwenye
Ukapiga kwa nani?
Akaipiga simu ya
simu nyingine ya jamaa. Si jamaa na simu mbili.
My God. Kwa hiyo dada
kwa
Dada akapokea, ehe, jamaa anapiga.
alipokea akijua ni jamaa anapiga.
Sasa na yeye akashangaa, hii simu yako inajipiga iko wapi? Yeye hakuelewa. Kumbe yeye hakujua kwamba huyu jamaa akatoka kwangu alafu yuko kwake. Kwa mimi nikaenda pale, kufika najua ufunguo wa spare huwa tunapoweka na nini, kwa hiyo wao wako ndani, mimi nikafungua nikaingia.
Ukawakutaje?
Nikakuta ni nyumbani kwa best yangu. Best yangu yani mimi nilikuwa na ufunguo wake mmoja na yeye ana ufunguo wangu mmoja.
Sawa.
Kama mimi nikiacha, kuna mahali ambapo tunaficha ufunguo wa spare just in case. Kwa sababu tulikuwa tunapenda kupati.
Besti kweli.
Kwa hiyo nikaingia nikakuta watu wanasherehekea.
Da.
So unafanyaje? But I made sure kwamba hi guys,
Walikuwa
Wanasherehekea nini?
good to see you.
wanabusu au? Walikuwa wanabusu au walikuwa wana nani?
Wanasherekea.
Wanaogelea.
Lilian wanasherekea.
Ah, wanapika pilau.
Wanapika pilau limewekwa na
Wanapika pilau, wanapika sijui nini.
Okay. Ehe.
spices and all that. Basi nikawa sina jinsi.
Jesus.
Kusema kweli nilichanganyikiwa, nikaondoka, nikafunga mlango, nikawasha gari taratibu, nikarudi nyumbani kwangu.
Naomba nikuulize, ubesti wa huyu dada na wewe uliishia hapo hapo, baadaye umekuja kusameheana na mkaendelea?
Lakini sikuwa sawa kwa muda mrefu sana. Uliisha.
Uliisha. Kuna kipindi na yeye akaja akabahatika akapata mwanaume, akapata mtoto na nini, nikaja nikamsaidia.
I bet hawakulast. Do you have?
Hawakula.
Yes, they didn't.
Hakulast. Yes.
Sasa kipindi hicho wakati amepata matatizo na jamaa yake, akawa amerudi Bongo, akawa hana sehemu ya kukaa. Still nikamkaribisha nyumbani kwangu kwa sababu ya mtoto.
Oh God.
Sasa hapo.
Tutarudi huko kwenye.
Lakini sikuwa tena na mtu, kwa hiyo maisha yakaendelea, lakini hatuko kwenye good terms sasa hivi, wala hatuongei yani mpaka kesho.
Pause. Pause. Mpaka leo. But umemsamehe.
Deep down nimemsamehe, imepita.
Amen. Amen.
Yes.
Nimekusamehe lakini sio lazima tuwe mabesti, si ndio?
Yes.
Yeah.
Okay. Baby Sky mama, umeshatendwa na my girlfriends.
Mimi naweza nikasema kwamba when it comes to friends, I'm too choosy. Yani toka zamani sijawahi tendwa, ila naona tu kwa watu ile, unajua ile mtu anafanyiwa hivi, unauliza how can this happen? Kwa nini mwanamke anamfanyia hivi mwanamke mwenzake? Anakuwa na chuki namna hii, huenda hamjui kabisa, kama kwenye mitandao ya kijamii.
I'm telling you.
Unaona, mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa too much. Yaani mtu anaweza akapata stress sababu ya kuwa bullied, sababu ya kuwa nakwambia asilimia kubwa ya watu wanaobully sasa hivi ni wanawake.
Ni wanawake.
Unaona, asilimia kubwa. Nina mdogo wangu mmoja ambaye ameachana na mme wake. Na mme wake amekuwa akimsema sana vibaya. Lakini at first alikuja akaniomba ushauri, akaniambia sister, nifanyeje? Nikamwambia just keep quiet. Unaona? Lakini imekuwa inaendelea inaendelea, inafika stage unaumia kwa sababu kile kinachozungumzwa sio cha ukweli. Akanipigia simu juzi, akaniambia sister, nifanyeje? Yani sitaweza. Yani siwezi kunyamaza kwa sababu kesho na kesho kutwa a bad guy anaonekana mimi. Nikamwambia but hiyo inakuaffect nini wewe? Just nyamaza. Akasema siwezi. Nikamwambia so what do you, unataka nini?
Wanataka kufanya nini hao?
Akasema no, I just wanna talk. Just yani niongee tu mara moja and then basi. Nikamwambia be free. So aliongea. Baada ya kumaliza kuongea na vitu vimeenda, nikamuuliza are you happy? Umepata peace of mind? Akasema yes. Lakini still yale yote yaliyosambazwa mwanzo, yani ukiangalia watu wanaoongea ni wanawake.
Ni wanawake. Mimi sijui tuna shida gani.
Yani ni wanawake watasema hiki huyu, yani mpaka kuna mtu, kuna comment ya mtu unaweza ukaisoma ukasema hivi, huyu ni mwanamke? Ni mwanamke kweli aliyeandika? Hate, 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 hate.
Yaani
Mimi huwa nina kitu kimoja. Psycho yangu ni ndogo sana, naweza nikasema ni ndogo sana. Ni mtu katika, yani katika watu 10, kwanza sio mwepesi wa kumwamini mwanamke au sio mwepesi wa kumwamini mtu kabisa. Yani mimi, yani ni mimi na shughuli zangu, nirudi nyumbani, hi hi, salamu nini basi. Lakini ile ya kusema eti mnapiga story, mnaenda mnakutana sehemu, mnapata kikombe cha chai, mnaongea sijui, I tell my stories and you tell your stories to me, mnapiga story na nini na nini, hizo sina, and I don't believe in that.
Ushoga shoga.
Mimi nafanya shughuli zangu, nafanya shughuli zako. Tuna interact katika pale ambapo labda naomba unisaidie kitu fulani, tumemaliza basi.
Go.
Yani vitu vinaishia pale mezani, kila mtu anashika hamsini zake. Lakini katika urafiki la kuwa deep deep deep, no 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 no. I don't do that kabisa.
That's safe.
watu wengi wameumizwa kwa sababu ya urafiki, na tunakaa tunajiuliza wanawake wana kitu gani? Kwa nini wanawake tunapenda kuumizana hivyo? Hizo comment unazoandika chini na kuanza kumtafutia mtu makosa, oh your makeup haijakaa vizuri, oh sijui nini nini nini, all these ni women, ni wanawake.
Na ni wanawake hao.
Mimi ninakwenda kwa Garabi. Garabi, unafanya kazi besti yangu, wewe naonaga wale ma bridesmaids wamekuzunguka wewe mule ndani unacheza nao, mimi nakuangaliaga tu nasema hivi kaka anajua anachokifanya.
Unanicheki.
Mimi nakucheki tu, I'm like these women are dangerous.
Oh yeah?
Na wako vizuri.
Yeah, of course, mashallah.
Hebu naomba utuambie wewe unaonaje haya kwa nini wanawake tunachukiana? Labda wewe kwa wewe kwa nini inakuwa hivyo?
Hey, kuna siku moja nimekaa napiga story na mshikaji wangu mmoja anafanya kazi pale Kariakoo. Akanambia, ikaingia tu story, akasema, ah, hivi unajua wanawake bwana, mimi sometimes nashindwa kuelewa. Kuna
In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Ikaingia tu historia akasema, ah, hivi unajua wanawake bwana, mimi sometimes nashindwa kuelewa. Kuna mbele ya duka lake kuna jamaa kuna watu wanauza bras za kike, si ndio eh?
Ndio.
Hizi bra. Sasa unakuta wanawake wamekaa wengi pale, anauza mwanamke, anauza mwanamke, afu anauza mwanaume, afu anauza mwanamke, anauza mwanamke. Lakini wanawake utakuta wamejaa kwa mwanaume.
Pale kwa mwanaume.
Jesus Christ.
Kule kwa mwanamke, kwa wanawake kule hakuna watu. Umeona eh? Yaani wamejaa pale.
Hatusapotiani kabisa.
Umeona eh? Kwa kuna ile kama unavyosema, yani wenyewe kwa wenyewe kusapotiana huwaga ni shida sana wanawake.
Anaona.
Na nikaja kujifunza tena kitu kingine ni kwamba hawa hawa wanawake, umeona, unaposema hivyo marafiki na nini, mimi bahati nzuri nipo kwenye industry ya ushereheshaji maharusi, naona na maharusi hao wao wanakuja kuwa yani wanakuwa na rafiki zangu mimi. Once a client tayari ni of course, umeona eh?
Always a friend, yeah.
Kwa hiyo napata experience nyingi sana. Kuna wengine ambao unaona wamefikia sehemu mambo yao hayajaenda vizuri, kwa hiyo unakuja kupata feedback, bwana, imekuwaje?
Ni best friend yule aliyemsimamia harusi.
Yes, kuna issue ambayo mimi sikuiamini kwamba bi harusi ameachana na mme wake, sawa eh? Lakini mme wake yuko na nani? Yuko na ambaye alikuwa matron kwenye send off yake. Unajua ukiwa matron kwenye send off inaweza kuwa ni rafiki yako tu, sawa eh?
Yeah.
Katika marafiki zako unamchagua mmoja ambaye ni best, yeah? So yule ambaye alikuwa ni best maid of honor kwenye send off yake ndiye ambaye sasa hivi yuko pamoja na mme wake aliyekuwa mme wake. So I'm trying to imagine that.
Ina maana harusi haikudumu muda mrefu.
Umeona eh? Hiyo harusi haikudumu muda mrefu, ni kama mwaka moja na nusu hivi uliopita.
Wakaachana.
Yes, na ikawa na issue za mama mnagombania mtoto na nini, yule yuko tayari kukaa na watoto, unakaja na watoto wa mwanamke mwenzio una
Ambaye unajua kabisa ya.
yes. Lakini na hiyo siku hizi kwa dunia hii inavyokwenda inabadilika, hata kwa wanaume pia. Nilikuwa nasikia story hapa ya huyu msanii anaitwa Mabeste, ameachana na mke wake, lakini ambaye amemreplace ni ambaye alikuwa best friend yake,
Kamchukua mke.
Oh my God.
kamchukua mke. Wamedumu sijui kwa uhusiano miaka 8. Leo hii jamaa nani mambo amekwenda tenge. Nilikuwa nasikia story yake anaelezea financial hajawa vizuri na nini, mwanamke akaamua kwa bwana tuachane labda ili amwepushie majukumu mengine.
Are you for real?
Ipo, tafuta baadaye utaona.
Ipo, yeah. It's been on the social media a lot.
Umesikia? Yes, it's trending right now.
Yeah,
Clouds.
Umeona?
it's trending.
Sasa jamaa anasema na mwenyewe akaja kushangaa, ambaye yupo amemchukua mke wake ni ambaye alikuwa rafiki yake, ambaye ndo msiri wake, kama ulivyokuwa kama nyinyi mlivyokuwa mnazungumza hapo.
Yeah.
Kwa hiyo dunia pia inakwenda inabadilika siku hizi, hata wanaume pia inakuja hivyo, which is
Hata wanaume pia wanafanya hivyo.
Wanafanyana hivyo.
very bad. Lakini kwa wanawake naiona imekuwa ni mbaya sana, kama unavyosema kwenye social network, nikiangalia ni mbaya sana.
More than, yeah.
Sometimes mimi ndoaga na segment yangu kwenye Instagram na post zile appearance, sawa, kwamba umekaa vizuri, naona umekaa vizuri, just an appearance kwenye page yangu kwamba tulikuwa pamoja.
Na mke wake pia ameongea.
Umeona eh?
And that the girl ambaye alinifuata kuniomba ushauri.
Yeah, amesema.
Umeona? Yeah, ameongea.
Umeona eh? Yeah. Sasa kwa mfano hizo nazungumzia kuna post unazoziweka, unaweka pale binti wewe unamwona, mimi namuona amependeza, kwa hiyo namweka pale, itakuja comment pale ambayo itaibua kitu ambacho hichi kitu kipo.
Yeah.
Mtu ataibua sijui ai nini sijui hizo mnaziita.
Yaani mimi nakwambia mama hauko
Umeona eh? Sijui uwanja ulivyokaa.
Ambao umekaa vibaya.
social media mama hauko social media.
Mimi umeona, mimi nasema
Yaani mimi nakwambiaje?
Mimi niko sana social media. Kwa nini siko social media?
Mama, yani watu wanachosubirigi. Mama, kitu mtu anasubiri ni comment
Watu wanasubiri
Tulia.
moja.
kukosoa.
Yaani mtu mmoja.
Umeona eh?
Ngoja Garibia amalize.
Akiharibu wanaanza kuja.
Ngoja Garibia amalize kuzungumza.
yes, tena sasa mimi hiyo nimeiweka, naona kwamba ni kitu ambacho kiko vizuri, mtu amekaa vizuri, lakini anakuja mtu pale anakosoa. Umeona eh?
Yeah.
Sasa mbaya zaidi mtu labda mwanamke akosee, ateleze huko anapoteleza. Hey.
Huyu tunamjua alikuwa hivi na hivi na
Ai, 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 ai.
Avunja ndoa ya mtu,
Story yake yote ndio utaijua siku hiyo pale.
Story yake yote utaijua, yani wewe tulia, pita na comment, utajua, utapewa na reference wapi pa kupata taarifa nyingine zaidi,
Kama dunia ilikuwa haimjui zaidi.
sasa wanasaidika nini?
utaziona pale. It's very bad.
It's very bad. Wanawake hawapendani.
Unajua
Mimi nafikiri sijui ni labda watu nyinyi watumishi wa Mungu mnaweza kutuambia kwenye maandiko kama hiyo ipo.
Yeah. Yeah.
Umeona eh?
Yaani kwa kweli mimi naona hiki ni kizazi cha sasa.
Hate imezidi, imezidi.
Ni hate, ni wivu
Ni kizazi cha sasa.
Mm.
unajua mimi naona Lilian, wacha nizungumze.
ambao
Yeah.
Sana sana inaonekana kwa wanawake, kwa sababu pia kwa wanawake ni wengi zaidi duniani kuliko wanaume. Lakini wanawake na wanaume wana utofauti mkubwa sana, si maumbile tu, hata kwenye hisia. Hisia za mwanamke haziko sawa na hisia za mwanamume. Namna ya kufikiri, mwanamume anavyofikiri si mwanamke anavyofikiri. Kimaumbile tulivyo. Mwanamume anaweza kafanya jambo moja kwa mara moja, hawezi kufanya mawili kwa mara moja. Mwanamke anaweza kafanya matano kwa mara moja. Tuko tofauti. Sasa kwa mwanamke alivyo, mwanamke ni mtu ambaye ameumbwa baadaye aje abembelezwe, aombwe, aje apate ujauzito, azae. Mwanamke ni wa kubembeleza. Hisia za mwanamke ziko legelege zaidi, za kupendwa pendwa zaidi. Sasa kwa mfano kwa Kizungu kuna sentence, wasikilizaji labda wanaofahamu Kiingereza, wasiofahamu ni bahati mbaya kwa sababu sitaweza kuieleza kwa Kiswahili. Wanasema love to a man is a thing apart.
Nitawaelezea. Mapenzi kwa mama.
Yaani mapenzi kwa mwanamume ni kitu ambacho anaweza akakifikiria sasa hivi, akafika akafanya jambo lingine akakisahau.
Yes.
Unaona, hachanganyi mapenzi na shughuli zake zingine. Lakini wanasema mwanamume is a woman's whole existence. Yaani mapenzi ni maisha ya mwanamke. Yaani akiwa anapika atafikiria, akiwa anaoga atafikiria, akiwa kazini atafikiria. Hawezi kutenganisha hisia zake za mapenzi anapokuwa amempenda mtu na muda wa kazi gani anafanya. Yaani ni muda wote, it's a woman's whole existence. Kwa mwanamke anaichukulia sana. Sasa mapenzi si lazima yawe mapenzi ya mwanamke na mwanamume tu. Mwanamke ameumbwa na mapenzi kwa vitu vyote. Sasa kwa sababu tuko wengi, hivi vitu vya chini chini vya kijingajinga, mimi naweza kusema ama vitu ambavyo simple simple, wanawake wanakuwemo sana kuliko wanaume. Mwanamume anaweza kaona akapuuzia, akaenda akafanya kitu ambacho anaona labda kinamnufaisha, labda kitamletea pesa ama kitaweza kumpa labda marafiki ambao labda watamshauri kwa kitu fulani, lakini mwanamke atachukua mpaka hata kupaka piko.
Yeah. Comfort, yeah.
Unaona, mwanamke atachukua hata hivi vidogo vidogo. Kwa hiyo hiyo wakati mwingine inamfanya mwanamke na mwanamke wanakuwa karibu na wanaweza wakaclash, waka cross, nisemeje kwa Kiswahili, wanaweza
Wakagusana, wakasuguana.
Yeah.
wakasuguana kwa urahisi.
Bwana. Mm.
Lakini inategemea pia ile exposure ya mtu. Unajua mazingira yanamata sana. Mtoto wa geti kali na mtoto aliyoko kwa mtogole wamekuwa wote ni watoto, lakini wote watakuwa na tabia tofauti. Umeelewa?
Nakuelewa mama.
Ehe, sasa inategemea kule nyumbani ile yale mazingira. Mazingira ya mama anachambua mboga, anasengenya watu, mtoto anasikia. Si mazingira ya mama ameenda kazini, anarudi jioni, mtoto ametoka shule. Sio kama unanielewa.
Sana.
Kwa hiyo na mazingira nayo vile vile yanamata.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini tunapokuja kusema kwamba urafiki, wanawake urafiki, tuweze kusema kwamba wanapendana ama hawapendani. Urafiki nao unaletwa na mazingira. Kwanza jiulize, namhitaji rafiki wa nini? Unaweza ukajiuliza kwa nini rafiki? Na mara nyingi marafiki tunasema ni marafiki, lakini si marafiki.
Mhm.
Ni wenzetu tu. Kwa Kiingereza ama tungesema ni colleagues.
Mm. Colleagues.
Mmesoma pamoja, labda mmekutana kwenye shughuli fulani pamoja.
Mm.
Sasa unachukulia tu kwamba ni rafiki. Lile neno rafiki, lakini rafiki lina uzito kuliko vile tunavyochukulia.
Mm.
Na tunaamini, labda ile kuamini ama umbea. Kuna vitu vingine ambavyo kwenye makuzi, kwenye malezi, kwa mfano nikichukua miaka 30 ama 40 iliyopita, sio kwamba mama zetu walikuwa hawana changamoto zinazowapata, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa na vingine havizungumzwi. Sasa hivi tunaona ukakasi zaidi kati ya mwanamke na mwanamke, kwa sababu hatuko kwenye uzungu, hatuko kwenye Uafrika, hatuko kwenye Uswahili, tuko katikati, tunaning'inia kama popo. Kwa hiyo tunaona zaidi. Sasa ile utamaduni wa Kiafrika haikuwa mnazungumzia hata mambo ya familia.
Ndio.
Unaona, ilikuwa kama watu wanawake mnafahamiana, Labda mtaenda kisimani pamoja, ama mtaenda mtoni pamoja, ama mtakutana sokoni pamoja, mtazungumzia mambo ya kilimo, mambo ya wewe umepata magunia mangapi, wewe hivi na vile, ama mboga nzuri kuchuma ni wapi, mvua imeshanyesha, kuna mboga nyingine zinajiotea tu zenyewe, vitu kama hivyo, unaona. Lakini haikuwa inakwenda kwamba mume wangu mimi ni mwaminifu au sio mwaminifu, kwa sababu hata mwanamume mwenyewe pia alikuwa haonyeshi kutokuwa mwaminifu. Unaona, hata kama alikuwa ana mpenzi wake kwingine, ana mchepuko, mke alikuwa hana sababu ya mke afahamu, kwa sababu walikuwa na mafunzo wanaofundishwa kwamba uchafu wako huko mke wako asijue, mke wako ndiye anayekupikia, anaweza akikutilia sumu, mke wako ndio mnalala pamoja, mnaamka pamoja, akikunyonga usiku.
Jue. Akikunyonga usiku.
Ama je, naye akija kukuletea hawara ambaye pengine anaweza kaja kakuua. Walikuwa na mafunzo, watoto wa kiume wanafundishwa. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo haionyeshwi mwanamke. Na mwanamke naye alikuwa anafundishwa kwamba mambo yote nje na wanawake wenzio, mkutane kwenye kupaka ina, mkutane kwenye ngoma, mkutane kwenye, lakini ya nyumbani hakuna kueleza.
Yache hapo hapo.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa hata hawezi kueleza kama jana tumekula ugali na maharage ama tulikula na matembere, huwezi ukajua. Sasa siku hizi wanaanika kila kitu. Yaani ndio maana mimi nasema sasa hivi vijana wa sasa, hasa vijana ni wasungo, hawana mafunzo, hawajafundwa.
Ndio maana
Msungo ni binti ambaye hajachezwa, na kuchezwa sio lazima iwe ni ngoma, afundwe, afundishwe kuwa mwanamke na kuwa na soni kwamba kuna haya mengine hayasemwi. Hasa sasa hivi watu wameacha kuishi ardhini, wanaishi kwenye Instagram.
Kabisa. Everything.
Halafu vile vile wanawake tumekuwa wengi, wanaume ni wachache. Wale wanaume wachache wanaojitokeza kwamba ni vidume wanaangaliwa na kila mmoja. Kwa hiyo inakuwa kama kunyang'anyiana. Sasa hivi, zamani ilikuwa kuolewa ni lazima, ilikuwa ni lazima, yani haina mjadala.
Ndio.
Binti amekuwa, kuna mchumba tayari atakuja kuposa kwenye familia fulani, unaona. Sasa hivi kuolewa watu wanasema kama nikaondoe tu mkosi, kwamba nikaondoe nuksi, yani anaona kwamba ni jambo ambalo
Nuksi.
Mradi tu.
pengine mradi tu na mimi nionekane kwamba
Hata adumu siku moja.
Nimeoa au nimeolewa.
nimeolewa, umeona. Sasa katika hali hiyo, kwa hali ya mwanamke kwamba nataka niolewe, alafu mimi nataka nipendwe, na ile hali ya mapenzi ambayo anayo saa 24, umeona mambo madogo madogo haya na clash, anaweza kawa anamsema mwenzie, roho inaanza kuwa na
Jina nataka cheti.
Oh, yeah.
ukakasi, kwa nini huyu na sio mimi? Kwani lakini pia jambo lingine ambalo ni kubwa, si kama ni kweli kwamba haya ni kwa wanawake tu, yako sana kwa wanaume vile vile, lakini katika ngazi nyingine. Mimi nimeshuhudia sana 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 wanaume wanaangushana sana kwenye kazi, wanasemana, wanatiliana fitina za ajabu kwenye kazi zao.
Kabisa. Ili mradi tu
Ndio.
Mwingine hata asipandishwe cheo, mtu akafanya urafiki na bosi akaenda kueleza mambo mabaya sana kuhusu wenzake. Hata kwenye ngazi nyingine za uongozi watu wakafanyiana hivyo.
Kwa hiyo vipo pia hata kwa wanaume.
Wanawake inaonekana kwa sababu tuko wengi. Mimi kwa mfano ukiniuliza mimi sina rafiki, sihitaji.
sawa. Sawa.
Mimi nina washirika tu ambao tunakutana, tunasalimiana, hatugombani, lakini kusema kwamba huyu rafiki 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 wa nini?
Kabisa.
Msiri wako.
Wa nini? Msiri wa nini? Heri rafiki zangu wewe wanangu.
Kama umefungua TV yako, kipindi hewani ni Women Matters.
Rafiki yangu alikuwa mume wangu.
Tunaongelea mambo mengi sana, lakini jambo ambalo limetuleta mezani siku ya leo ni chuki kati ya mwanamke na mwanamke. Kuna maneno yanasemekana kwamba adui mkubwa kabisa wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Sijui kama wewe unakubaliana na hili jambo, lakini sisi tuko hapa kulidiscuss na tuko na mama anatupatia maneno mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Jamani, naomba tutoke hapo kidogo. Mimi ninajiuliza hivi, umesikia Imelda ameongea, umesikia Dora ameongea, stori zao kidogo kama zinaendana sawa. Najaribu kuelewa inakuwa vipi mwanaume unadiriki kucheat, sawa, na best friend wa mke wako, na vile vile hata yule best friend ambaye unajua kabisa kwamba huyu alikuwa ni kitulizo cha mume wangu, cha shoga yangu, huyu alikuwa ni mume wa rafiki yangu. Sasa ndo hapo tunaongelea kuhusiana na urafiki, na hii kitu tulishaiongeaga kwamba ukikuta mume au jamaa Cheat na rafiki yako, ni nani hasa wa kumhukumu? Ni nani wa kumlalamikia? Kwangu mimi I really feel, anyway, nisitoe jibu langu, labda Dora uongee alafu mama atachangiza kwamba inakuwa vipi mwanaume anakwenda na kutoka na best friend, na huyo best friend ni best friend kweli?
Ikifikia stage kama mwanaume akaamua kutoka na best friend wa mke wake ama ikawa vice versa, hapo hakukuwa na best friend.
Thank you.
Hapo obviously, kwa sababu kama ni best friend hutaweza kufanya kitu cha namna hiyo. In fact utakuwa namba moja kuprotect ama wewe kuwa ndio defender wa kusema hapana hiki sio, ama hapana hiki ni hapana. Ama in case imetokea hivyo, labda mwanaume mume anaanza kumtongoza best friend wa mke wake. Je, mimi nina swali hapo. Yule best friend akienda kumwambia yule mke ambaye ni best friend wake, yule mwanamke atamwamini, atamsikia na atamwelewa?
Sio rahisi. Yeah.
Sio rahisi. Mara nyingi cases nyingi ambazo nimeziona, yule urafiki unaisha, yule anarudi kwa mumewe, unaona yule mjinga, hebu fikiria eti anakuja hapa anataka kutugombanisha, anasema eti wewe umeenda kumtongoza.
Urafiki unaisha.
Mwanaume akijua kwamba tayari siri yake imeshatoka, na yeye anapandisha mabawa, anaanza kufunika, anasema usimsikilize kwanza, mimi nashangaa urafiki wenu ni wa aina gani?
Of course.
Yeye ndo alikuwa ananifuatafuata, afu mimi nikawa nakaa kimya nashindwa kukuambia, yani nikawa nashindwa, alafu yeye ndo anakuja na kuambia, yani utageuziwa kibao, itakuwa ni vice versa.
Kibao.
Kwa hiyo hapo mimi kwangu mimi hakuna best friend. Pili, mimi nikiwakuta, kusema kweli, mimi hapo nyinyi mimi nachukulia kabisa moja kwa moja wote mna makosa. Kwa sababu wewe kama mwanaume unajua kabisa kwamba huyu ni rafiki yangu wa karibu.
Ni rafiki yangu wa karibu.
Wewe rafiki yangu unajua kwamba huyu ni mume wangu. Unatafuta nini hapo? Kama ingekuwa ni dini nyingine Waislamu, basi unataka kuwa mke wa pili, that's something else.
Tuelezane basi na sio kwamba tubambane tu hapo kwa hapo.
Tuelezane, ehe. Lakini kama ni hizi ndoa zetu za Kikristo za ndoa moja, hakuna kitu hapo.
Yeah. Yeah.
Yupo utaanza kumpiga ngumi.
Yaani mimi niliwahi kufumania zamani, kipindi hicho ndo katika usichana wangu niliwahi kufumania. Nilikuwa nikifumania nikimkuta mwanamke mwingine ambaye simjui, sijawahi hata kumuona, namwambia mimi siku zote nasema kwamba huyu ametongozwa kama nilivyotongozwa mimi.
Hapo sawa.
Mwanamke tumeumbwa kutongozwa. Mwanamke ameumbwa kutamaniwa. Mwanaume ameumbwa kutamani. Kwa hiyo mwanaume atatoka ataenda atamtongoza huyu na huyu na yule. Yule kama Lili unajua kabisa kwamba yule ni mume wa fulani. Wewe ni hiari yako kukubali ama kukataa.
Au kukataa. Yeah.
Hiyo ni hiari yako.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikijua Luvanda akaja kunitongoza nasema kaa pembeni baba. Wewe mke wako ni nani? Lili na ni best friend wangu namfahamu. Ni uamuzi wako. Lakini wale wamekubaliana wenyewe wawili. Kwa hiyo kosa mimi natandika wote wawili. Kwa hiyo mimi nilipofika nilitwanga wote wawili nikamaliza.
Unatwanga, una hizo nguvu Dora?
My dear, kipindi hicho.
Betu unatwanga.
Tatizo kubwa ni kwa wewe kutongozwa na Luvanda, una uwezo kabisa wa kumwambia mimi mke wako Lilian ninamfahamu. Lakini wewe ukimtongoza Luvanda anaweza akaenda na wewe.
By the way, That's the point.
Yes. Kwa sababu maumbile kama nilivyosema na hisia, maumbile ya wanawake na wanaume ni tofauti.
Yes.
Ndio.
Kwani unafikiri sisemi kwamba najaribu kuijustify na ihalalisha, sihalalishi.
Yeah.
Lakini nasema mwanamme kushtuka kwake mara moja kutaka kufanya seksi ni taimu yoyote.
Ndio.
Saa 24 kwa siku 7, taimu
Ndio. Ndio.
Jesus.
yoyote.
Ndio.
Kwa sababu yeye ndio maana hata tunaona hata kwa wanyama, mnyama mmoja anakuwa na majike hata 40.
Mwenyezi Mungu. Anapandia.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa sababu wanaume wameumbwa hivyo, wao ni wakupanda mbegu.
Ndio.
Wanawake sisi ni wakuzaa, kuotesha ile mbegu na kuzaa.
Ndio.
Wanawake tuna ule uvumilivu na ustahimilivu, hatuko na hisia za kama wanaume.
Ndio.
Ndio maana wanasema mwanamme ni injini ya petroli, mwanamke ni injini ya diesel. Mpaka ipigwe pigwe stati kidogo na nini. No, ni kweli.
Yeah.
Sasa wewe mwanamke ndio wa kukataa. Ndio maana inatokea hata wanaume wengine ambao wakati mwingine wanakuwa hisia zao wanazijali mno. Unakuta baba anaenda na binti yake aliyemzaa. Lakini baada ya pale pengine anajuta sana. Lakini kipindi hicho, na ndio maana tunawafundisha watoto nyumbani na wazazi mnaonisikiliza, mtoto wa kike anafundishwa miguu yake daima aiweke pamoja, afunge.
Funga.
Tumefundishwa, mi nadhani nitakufa nalo hilo. Toka nikiwa mtoto ndio wimbo niliokuwa naimbiwa.
Naona watu wanajiangalia, wanajiangalia walipojiposition.
Funga. Funga miguu.
Funga
Lakini
Funga miguu.
miguu.
utakuta mabinti, utakuta watoto wa kike, mtoto ana
Baby Sky, funga miguu.
Hata funguo kuweka ukanda
miaka 8, mtoto ana miaka 10, 12, amekaa
Anakwawa.
Mguu huku na huku.
sitting room, wamekaa, baba yuko amekaa pale na kaka zake wamekaa pale wanaangalia TV. Mtoto wa kike amevaa kikaptura kidogo, miguu ameichanua hivi. Hapana. Mtoto wa kike miguu yake una mkambale mkunja ngali mbichi, toka akiwa mdogo afundishwe afunge miguu,
Funga miguu.
kabisa.
Kabisa.
kwa sababu mwanamme hisia zake zinapanda zaidi kwa kuona.
Wow.
Asante.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa kuona.
Ndio.
Ama kusema watoto wa kike msivae sana nguo fupi. Unaona, unapovaa nguo fupi mwanamme anafikiria baada ya ufupi ile ikiendelea zaidi juu
Nikipanda juu anaanza
Kuna nini?
inakuwa nini?
kutengeneza
Anaanza
Visualize.
imagination zake.
kutengeneza mazingira, anatamani aipandishe aone.
Unaona sasa?
Kwa hiyo unapojifunua funua, yeye mwenzako anaenda maili nyingine 10 mbele. Sasa unapokuwa unaachia miguu, hata kama ni kaka yako, anaona, anatamani aone kwenye miguu hii kuna nini pale kingine, kwa maumbile aliyokuwa nayo.
Kuna
Sasa wewe unasema mimi huyu ni best friend, alafu best friend anamuona mume wako, wanakaa kwenye kona ambayo best friend anaweza akawa amejilegeza. Mwanamume anapata hisia kwa kuona, hata macho anaona macho yako leo, macho mbona mimi nilikuwa sijawahi kuona, kwa sababu siku zote unamtazama hivi. Leo macho yamerembuka zaidi, sauti anapata hisia kwenye
Una
ameelekeza
sauti, sauti umeibadilisha, na vile unavyojichukua yale maungo yako, atakwenda na wewe.
Jesus.
Baadaye anaweza kuja kujuta, lakini hana nia kwamba nimuumize mke wangu, naenda na best friend wake.
Kwa hiyo hapo wakudili naye mama ni besti.
Mwanamume anaweza ni yule mwanamke.
Ni mwanamke.
Asante.
Tena mama, kuna hilo, unajua hapa na ile ninazungumzia wanawake kwa wanawake, si ndio?
Asante.
Mmeweka sana kwenye ubest. Unajua kuna ile mtu na dada yake.
Yeah.
Kwa hiyo mdogo mtu anaondoka na shemeji yake.
Right. Right.
Tena kuna hii scenario ambayo kabisa yani mwanaume na yuko dada yuko na mdogo wake ndani ya nyumba, dada yuko bize kazini, mdogo wake yupo, mwanaume akirudi yupo, labda yuko chuo anampitia chuo anarudisha.
Na anaenda nao.
Unajua ikaja akatokea yule dada kamwacha mdogo wake na mmewe ndani ya nyumba. Mmewe anamwambia go, yani comfortably kabisa. Kwa hiyo anachokiongea Mama Terry hapo, mimi ndo nazidi kupata
Yaani mume anamwambia go, mimi I'll go with your sister.
yes, yani apindueni tayari, yani mwanamke dada mtu amekuja kushtuka too late, amekuja kushtuka too late.
Mdogo mtu kapindua.
Lakini no, hapo hapo mama, naomba tuongee. Mwanaume hapo anakuwa anatafuta nini haswa? Yani what exactly ina mglue mwanaume kumwacha the original na kwenda kwa dada mtu? Yani kwamba kule naongea na wewe utusaidie.
Unaongea na mimi sasa?
Ehe. Wewe kama mwanaume.
Yani kwamba kule kwa dada mtu kulikuwa kutamu sana. What exactly? Kwa sababu naamini maumbile ya mwanamke, wanawake wote tuko sawa.
Ndio.
Umenielewa eh? Naamini kwamba tuko sawa, yani inategemea tu wewe umefilije, lakini kile kitu cha kukufanya mwanaume mwenye akili zako timamu kumwacha the original wife na kwenda kwa mdogo wake au dada yake ni nini?
Mimi nilikuwa nilai kwenye point ambayo alikuwa anazungumza mama hapo, ni kwamba kwa jinsi sisi tulivyoumbwa. Umeona eh? Kwa jinsi sisi ambavyo tumeumbwa.
Yeah.
Ndio maana yani hiyo ika click haraka sana.
It's true, it's true.
Yaani kwamba the way mwanamke anavyojiposition. Sasa unajikuta sasa wewe tayari unajiona ni mke ndani ya nyumba, unajisahau. Lakini kuna mdogo wako sasa ana damsh damsh. Umeona eh?
Kwa hiyo kumbe kudamshi kuna wachanganya wanaume.
Yeah.
Mama ameongea hapo kila kitu.
Sio kudamshi tu.
Ah, utusaidie.
Mimi naomba nimsaidie labda Garibi.
Nisaidie mamangu.
Tusaidie Garabi, yani wewe usiogope.
Mimi naomba nikusaidie kidogo kijana.
Nisaidie mamangu. Yeah.
Sio kudamshi tu.
Anaogopa.
Mwanamme ni konkara.
Aha.
Yaani mwanamme ni mwindaji. Mwanamme anawinda. Tena sehemu anapowinda akapata tabu zaidi, ndio anakimbilia zaidi. Umeona? Yaani leo hivi mwanamume anachukua bunduki yake, tumchukua mwindaji, kachukua bunduki kaenda porini.
Yeah.
Kufika porini tuna ile bunduki akamwona swala yule anapita akampiga puu, swala akafa. Atamchukua atampeleka nyumbani, lakini it's not a big deal, nimeua swala.
Yes. Yeah.
Lakini akaingia porini na bunduki yake ile ile, akafika akamwona swala, akalenga akamkosa. Akasema hapana, huyu huyu. Akaendelea na ule swala, akapiga tena labda akakosa, shati likachanwa na miba.
likachana na miba na nini
Ehe.
Mwingine akajigonga mguu, akasikia maumivu mguuni, kajikwaa.
kwenye takupa story kwenye hapo.
Mpaka nitampata.
Kabisa.
Anakwenda.
Hivyo hivyo.
Anakwenda, anamlenga swala, anampiga swala, kaumia, lakini hakuanguka. Anaenda mwishoni anatafuta, je, kuna matone ya damu? Anaona kuna mchirizi wa damu, swala kajificha. Anakwenda, yuradhi shati lote litolewe na miba naye akwaruzwe, lakini lazima nimpate.
Lazima nimpate.
Atampiga swala, ataenda alipoangukia swala, atambeba swala.
Yes. Yes.
Akifika nyumbani pana ngonjera.
Kabisa.
Akifika akimtua utasikia, jamani mpikeni, nataka nimfaidi, amenitesa sana, nimepata shida sana.
Kabisa. Kabisa.
Sasa ndani ya nyumba unajua wanasema hivi, kuna msemo wanasema uombe sana kuwa na akili iliyoendana na busara.
Hivyo ndivyo wanaume.
Akili na busara.
It's good to have intelligence and wisdom.
Yes.
Vinaenda pamoja.
Yes.
Unaweza ukawa very intelligent ukawa na akili sana lakini huna busara. Wewe hapana,
Wisdom sifuri.
Yes.
utafeili mambo mengi.
Yes.
Unaweza ukawa na busara sana lakini huna akili, utashindwa kuapply vitu vingi.
Yes.
Ukiwa na busara iendane na akili.
Yes.
Wewe binti nyumbani, wewe mwanamke nyumbani umeolewa, una binti, hata kama kakulia pale alikuwa kigori, kawa mwali, unamuona maumbile yanaanza kujengeka vizuri, unamwamini na mume wako. Wewe utasema namwamini mdogo wangu, na kweli unamwamini, lakini mume ameshaanza kuona huyu ni mdogo lakini ni mwanamke.
Tayari.
Yaani huyu mimi hapa ni swala wa kuinda. Alafu yule mdogo mtu usifikiri siku ya kwanza tu anapofuatwa ndio anakubali. Hapana. Inaweza kawa mara nyingi tu yule mwanamume anaonyesha dalili, hata anamwambia,
Hataki tamaa.
Ehe.
anakataa, anakataa. Kadiri anavyokataa, huyu ni mtu mzima ndio anazidi kufanya mbinu, yule ni mdogo.
Kumchase. Yes.
Ni swala huyu ambaye lazima nimpate, atampata.
Lakini mama, lakini mama
Sasa wewe mwanamke ndio lazima uangalie mazingira. Mazingira yapi niweze kulinda ndoa yangu, niweze kumlinda na mdogo wangu.
Mhm.
Tunakosea. Kuna wangapi ambao mama zao waliowazaa wanaenda na waume zao?
wengi.
Wewe unasema mdogo wangu ama dada yangu, lakini kuna hata mama mzazi.
Ndio.
Yuko msichana mmoja Uingereza amejiua, ni raia wa Ghana.
Yeah.
Amejirusha kutoka gorofani baada ya kujua kwamba mume wake alikuwa analala na mamake.
Mama.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hivi vitu mimi sisemi kama wanaume ni watetewe, kwa sababu pia hisia, kuna kufunga zipu. Umeshindwa hiyo zipu, iweke kofuli.
Mhm.
Unaona? Mbona wengine wanaweza, mbona wengine wanakataa?
Ndio.
Mwanamume mwingine hata dada kabisa, alafu anaambia nitakutia vibao wewe. Sio unapita pita na vinguo vya unanitaka nitakupiga vibao alafu nitamwambia na dada yako.
Huyo ni kama mimi.
Wako wa hivyo wanaofanya hivyo.
Yeah, wapo.
Lakini wengi pia hawafanyi hivyo, na inatokeana na mazingira. Pengine anakunywa, mwanamume amekunywa pombe, imechanganya zile hisia na ile pombe. Kwa hiyo ni wote wawili kujiweka. Kweli wanawake wanaweza kawa hawapendani, mimi nakubali, kwa sababu usiangalie level hii, angalia mwanamke anapoanza kuwa adui ya mwanamke mwenzie ni panapotokea mafanikio.
Right.
Kabisa.
Yeah.
Asante mama.
Panapotokea mafanikio akaanza kuhisi, na si tu marafiki, hata ndugu.
Kweli kabisa. Hata ndugu wa ndani.
Hata ndugu, na si tu kwamba mafanikio ya vipi. Wakati mwingine mafanikio sio lazima iwe ni pesa sana.
Yeah,
Ndio.
Labda mafanikio hata kwenye kazi ndogo tu unaofanya, ama ukatokea ukawa mzuri zaidi,
Kanunua zake kigari.
Mm.
panaweza pakawa na chuki.
Mm.
Ama ukatokea ukaanza kuwa famous, ukawa unafahamika hapa na pale, imeshakuwa ni chuki.
Mm.
Lakini unapokuwa na hela nyingi zaidi, inaweza ikawa ni chuki kubwa zaidi kuliko ikawa zaidi kwa wanawake kuliko wanaume, pamoja kwamba wanaume nao wana figisu zao, na mwanamume akiwa mbea anakuwa mbea kuliko mwanamke.
Ndio, ndio ni kweli. Ndio. Kweli, kweli, kweli.
Tena
Kweli
Anaweza akawa fitini,
mbaya.
kabisa.
anakuwa kabisa yani kivunja mtaa.
Kabisa.
Wewe Diki wewe.
Lakini wanawake wanaangalia hata vitu kama hivyo.
Ndio.
Siku moja mimi nilikuwa na wenzangu fulani, wanawake wenzangu, kapita binti kavaa nguo. Kweli kweli mimi nina tabia ya kuambia watu umependeza.
Amependeza.
Sijali mimi naambia umependeza ama sipendezi.
Ndio.
Lakini mimi napenda ku make somebody's day, namwambia ah, umependeza kweli kweli. Mimi nikasema jamani kapendeza. Kapendeza nini pale? Nikamwambia nguo nzuri, naye mwenyewe alivyosema labda hiyo nguo, lakini mimi naona kama imewekwa kwenye mti tu.
Mwanamke mwingine.
Lakini ni uongo, msichana alikuwa ni mzuri, kapendeza vizuri, anashindwa. Sasa hiyo tabia hiyo ya hivyo sasa unaona
Unaona sasa.
Wivu uliopitiliza.
ya mimi
Wivu.
Wivu na
nasema wivu,
Wivu.
kiroho jima kime.
wivu,
Eye monster. I call them the
Eh.
wivu, yes, wivu wa maana heri hata basi uwe na wivu kwamba yule kapata hivi na mimi hebu ngoja na mimi nijaribu.
green eye monster. Yani
Unaona wivu, wakati mwingine roho inauma kweli, kwa nini yule kaweza na mimi nisiweze?
Ndio. Mm.
Heri uwe na mimi nisiweze, lakini unasema kwa nini yeye?
Wivu.
Kwa nini wewe unataka wewe nani?
Kabisa.
Hapo hapo mama, kabla tujaongelea kuhusiana na wivu, mimi nataka kukurudisha kwenye huyu mdogo mtu ambaye anatongozwa na mume wangu.
Ndio, ndio.
Sawa, na nataka tuongee na huyu mdogo mtu. Pale unapotongozwa na mume wangu, ukinyamaza kimya pasipo kuja kuniambia, ina maana unamtaka, si ndio?
Aha.
Kwa hiyo kama mume amekutongoza, shemeji kakutongoza, dawa yako nzuri mama, si ni kukimbia kwa dada na kumwambia dada, nafikiri shemeji ananitaka. Lakini mpaka shemeji akutongoze mama, amalize, mkubali, ni wabambe kweli.
Inategemea dada wa vipi.
Jamani, wewe kuna undugu hapo au wewe mwenyewe ndio umejipeleka mama?
Sasa ngoja nikueleze. Inategemea dada yukoje. Nina ukaribu na dada.
Atalichukuliaje?
Ndio.
Wakati mwingine dada pengine ni mkubwa sana, pengine mmepishana na mdogo wako miaka 15 20. Hamna ule ukaribu, umekuwa kama ni mama yake, anashindwa kuja kukuambia.
Sawa.
Wewe alafu hujaona wewe mama ambaye ana baba mwingine sio wa binti, mama ambaye ana baba wa kambo,
Mhm.
Sawa.
Mm.
baba yule anamtongoza binti, binti anamwambia mama, mama ambaye wewe ndio unajilegeza legeza, unajipitisha, wewe ndio unayemtaka mume wangu.
Alafu ukizingatia labda huyo binti anasomeshwa hapo ama kuna kitu anasaidiwa.
Hata lazima ataogopa kusema.
Kwa hiyo anaona nikimwambia mama, nikimwambia dada kwanza kitalipuka, alafu mimi nitafukuzwa. Kile anachokitaka
Yaani hapo hapo.
Yaani Dora, unakumbuka ile story
atakikosa.
Ni anaona ile
ya
Yaani hapo hapo, hapo hapo Mama Terry.
tabia, lakini wewe dada kwa mfano, samani utasema sevidori. Wewe dada mwenyewe weka mazingira ya kirafiki. Binti, mimi hapa nyumbani naishi na mwanamume, ni babako ndio, lakini si babako aliyekuzaa.
Ndio.
Akikuvunjia adabu kwa namna yoyote, akikwambia maneno ambayo unaona sivyo, ama akakugusa mahali ambapo kana sivyo, njoo niambie.
Yeah.
Atakwambia kila kitu.
Yeah, ukimjengea mazingira, yes.
Ndio.
Yeah.
Dora alikuwa unasema
Lakini sio wewe usijipitisha pitisha hapa na vinguongo vya ajabu, mume wangu akuone, hata kuambia kitu, ataenda kulala na mume wako.
Jesus, God forbid.
Yes. Ni mazingira unavyoweza kuweka.
Oh.
Ndio maana nasema akili na busara.
Yeah, then
No, Dora.
Nakumbuka mimi nilikuwa na miaka 11, 11 ndo nilikuwa naingia darasa la saba. Nikapelekwa Nairobi niende kule nikasome, nikaishi sasa na mamangu kwa sababu nimelelewa na bibi na babu. Nilipofika kule nikamkuta mama anaishi na mume wake huyo wa sasa hivi ambaye stepfather ambaye sio baba yangu,
Ambao ni stepdad.
Baba wa kambo tunasema, baba mlezi,
baba wa kambo tuseme.
Baba
haya
Baba ehe.
kufikia.
wakufikia.
Wakati bibi na babu wameenda labda wameenda shopping na nini, mimi nilikuwa nabaki nyumbani na mdogo wangu anayenifuata wa kiume. Yule baba alijaribu jinsi alivyoweza kunichezea, kunikimbiza na nini. Sasa unajua mimi nimeishi na bibi, kwa hiyo ile mambo ya kuchezea chezea makeup na nini, bibi hapaki makeup na nini. Kwa hiyo ni kukuta mama na makeup yale mapoda poda, sijui lipstick na nini, nikaenda chumbani nachezea vile vitu vya mama vipodozi podozi. Nilishangaa tu sasa kile kioo kimekaa hivi nyuma yangu, nikiangalia kile kioo ni mlango wa kuingilia chumbani kwa mama. Nikamuona yule baba ameingia kifua wazi. Wakati sisi kwetu babu yangu hajazoea kukaa kifua wazi, amezoea kuvaa vest. Kwa hiyo sijazoea kumuona mwanaume vile. Kwa by the time nageuka hivi naangalia, nakuta mtu yuko
karibu.
Kama alivyozaliwa.
kama alivyozaliwa, yani tayari. Kwa mimi nilichokifanya nilipenya katikati ya miguu yake, kwa sababu bado nilikuwa kataini tiny hivi, nikapenya nikakimbia. Babu yangu na bibi walipokuja baada ya kufanya shopping, nilipowaambia, nikamwambia babu, sikumwambia bibi. Kumwambia babu, babu akasema, akachukua tu maamuzi moja kwa moja kwamba huyu hatumwachi, tunarudi naye na shule atamalizia kule kule.
Ndio.
Nilipofika form 2 sasa huku Dar, walipoona sasa nimeshakuwa mkubwa nilinde shule tena kule Nairobi, wakasema sasa hivi amekuwa. Nilipoenda kule ikatokea scenario moja, siku ikabidi niachwe nyumbani tena na yule baba, lakini sasa si nimeshakuwa, niko sekondari, niko form 3 naenda form 4. Nikamwambia mama, huwezi kuniacha na huyu mume wako, ukiniacha naye utamkuta nimemweka kwenye oven. Mama hakunielewa, akanibana. Nikamwambia, baada ya kumwambia akapiga simu huku kuuliza wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia, Mama Terry, niulize mama yangu alichonijibu. Wewe ndio ulikuwa unamfuata mume wangu.
Umeona? Mama kwa
Na
Huyo ni mama
aliyokuzaa.
miaka mingapi?
mzazi.
Abe.
Na miaka 12.
Sasa niambie.
How?
Sijui kisi, sijavunja ungo, sijafanya nini.
Ndio.
Hayo ndio majibu unaoyapata. So kwenye hilo swali la kusema kwamba eti utoke uende ukamwambie dada
Dada mtu.
Dada mtu.
mtu, ama uende umepata tatizo kwa baba wa kambo wetu, uende ukamwambie mama, pia uangalie na yule mama pia yuko kwenye position gani.
Mama.
Kwa sababu gani?
Hawa watoto wanakuwa tu, sio kwamba eti hawafunguki.
Yeah.
Unaenda kufunguka wapi?
Mimi ndo maana nakwambia nikiwa mtu mzima nitaweka
Na unaenda kufunguka nini?
Ni problem.
Kwa hiyo unaangalia,
CCTV camera everywhere.
Yeah.
ndo na mimi nasema wazazi pia wawe karibu na watoto wao, wawe karibu kuongea nao, kumake ile conversation, kujua hiki na kile na kile. Pale ndo likitokea tatizo kama hilo, itakuwa ni rahisi yeye kwenda kusema. Lakini vinginevyo hata sema, atatoka ataenda kumwambia mtu wa nje.
Yaani mama, how can mama believe mtoto wa miaka 12 anaweza kumseduce mume wake?
Ndio hapo sasa,
Ndio hivyo sasa.
Mapenzi
Inategemea
ndio hapo,
yaliyomjaa yule mama,
mapenzi
ndio
anampenda sana
kwa
kutokuwa na
mume wake labda kuliko
mwanaume.
busara.
anavyopenda hata watoto wake au ndugu zake.
Hakuwa na busara.
Yeah.
Na hiyo kitu haijawahi kutoka kichwani kwangu mpaka leo,
Unaona, amefeel threatened.
I think
mpaka kesho, na haitatoka.
Yaani alichojoa yule mzee alichojoa.
Haitatoka.
Relationship yako na mama ilikuwaje?
Amejiona kama kwamba pale anatishiwa mahusiano yake, amefeel threatened yule mama.
Na ukute baada ya wewe kumchoropoka alienda kumwambia mke wake, Dora amenifanyia kitu kibaya sana leo.
Hata sidhani kama kwa sababu alikuwa hajui,
Kipindi hicho hapana.
Pengine hawezi kusema.
hakuweza kusema.
Hakuweza kusema kwa sababu si alishani threat mimi. Alishani threaten mimi, mimi nikaenda nikakimbia nikajifungia chumba ambacho ndio nilikuwa tumefikia tunalala. Kwa hiyo nikafunga na ufunguo ndani. Madirisha ya kule ukifungua ni wazi. Kwa hiyo nikabidi nifunge na yale madirisha pia.
Lakini mama alipokuja ukumwambia siku hiyo, alikwambia usiseme.
Akaniambia ukisema, sikumwambia kwa sababu aliniambia ukisema nitakuchinja. Kwa sasa wewe hujawahi kuchinjwa, huwezi kujua kuchinjwa, labda ni vitu ambavyo unaona kwenye TV, ambapo kipindi kile TV ni mara moja moja sana, na ukiangalia movie za kutisha ni za Rambo. Ukiangalia yale mabisu, ukianza kuimagine kuchinjwa na utoto ule. Hell no.
Lazima uogope sana.
Sitaki kuwa nyama.
Lakini hiyo
No.
Kwa hiyo unakaa kimya, lakini mimi kwa sababu ni ule ukaribu ambao babu yangu ndo amenilea na bibi yangu, ule ukaribu niliokuwa nao, alipofika
inatupelekea tena.
Ukawa free kusema.
nikawa free kwenda kumwambia yule ambaye atanisikiliza.
Sawa kabisa.
Na nilimwambia babu kwa sababu bibi angekuwa too emotional.
Okay.
Upendo wa bibi yangu, yani naweza kukwambia upendo wa bibi yangu na babu yangu, nitakwambia bibi yangu ananipenda sana kuliko babu.
Lakini yes, yeah.
Lakini kwa mimi nitaogopa kwenda kumwambia bibi kwa sababu bibi ataumia, atakuwa so emotional na anaweza ka react.
Ana react zaidi.
Kwa hiyo nikamwambia babu. Babu ndo tulipoondoka ndo akaja akamwambia bibi. Bibi ndo akaelewa kwa nini huyu tulikuwa tumempeleka lakini kwa nini tumerudi naye. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni swali between wao wenyewe.
Palikuwa na simba mkali huko.
Tumekubaliana tunampeleka, kwa nini tunarudi naye?
Akeliwa na simba.
I say hiki kipindi kinaitwa Women Matters. Tunaongelea mambo mengi sana yanayohusiana na wanawake, na mara chache chache watu wanakaribisha wanaume ili waweze kutufungua akili na kutuelewesha zaidi. Of course tuko na mama hapa, tunajaribu kutafuta suluhu ya kwa nini mwanamke anachukia mwanamke mwenzake. Mtoto mdogo kabisa unakwenda unasema kwa mama yako, jamani mama, baba anataka kunifanyia hivi, lakini bado mama anakuwa upande wa baba. Alafu kwa nini tunapenda kusupport wanaume zaidi? Point aliyoiongea Garabi hiyo kwamba you'd
Yeah.
Hata biashara unaenda kusapoti mwanamume kuliko mwanamke mwenzio.
rather support hata kwenye biashara. Kwa nini?
Hata kazini kwenye mimi I work for HR department, na unakuta hata kwenye upande wa ajira, kwa mfano wewe kama HR mwanamke, nilikuwa naona wengine yuko radhi kumpa kazi mwanamme kuliko mwanamke
Kuliko mwanamke mwenzie
Kuliko mwanamke.
mwenzie, kwa sababu sijui kuna ile threat kwamba unaona kama akija huyu, what if he's better than me? Oh, kuna threat fulani ambayo wanawake tunakuwa nayo unakufanya kwamba usimsupport mwanamke mwenzie.
Hata kwenye kusaidiana nimekuja kugundua hiyo kitu. Utakuta unaweza ukawa na tatizo, ukaenda kwa mwanamke mwenzio unaomba msaada.
akakunyima.
Yani atakupa story na atatunga, atakwambia mwenzangu, yani mimi hapa, yani yeye vile ulione
Ungekuja jana.
Ungekuja jana.
ungekuja jana mwenzangu, ama nimetoa kwa fulani, ama wewe hiyo katika story yako uliyoitoa, matatizo yako unayopitia, yeye ataongeza zaidi na chumvi na sukari na kila kitu atachanganya, ili mradi asikusaidie.
Ya kwake. Alafu atakutangaza.
Asikusaidie.
Na atakutangaza fulani kaja hapa na tatizo hili na hili na hili na hili na lile. Kwa hakuna msaada. Kwa wakati mwingine hata unajikuta kwamba mtu ukiwa na tatizo unajiangalia, nikaombe msaada kwa nani? Unajua, unaangalia niko na nani?
Immediately you think of guys.
Unajua jamani, hizi chuki wanawake jamani, tuachane kuchukiana jamani, for nothing.
Lile ni chuki, unajua
Unajua Lilian, angalia hata kwenye ubunge. Tuangalie tu udiwani, ubunge. Wanawake wako tayari kumpa kura mwanamume kuliko mwanamke mwenzao.
Kumkomoa
Yaani mwanamke mwenzao anasimama, jamani, kuomba ubunge, kwenda kugombea ubunge ni kitu kikubwa sana.
sana.
Unamwona kabisa ana quality zote za kuweza kwenda kugombea, alivyo yeye, ana misimamo, atakuja kuwa kiongozi mzuri na nini, lakini unasema huyu naye anataka kujifanya kwamba yeye ndiye anayeweza sana huo ubunge, aende Dodoma. Tunampiga chini, tunampa fulani. Hata kama ule mwanamume kule wanayempa hana
Yaani ni upuuzi.
Hafai.
Ni bogus kabisa.
uwezo wa kama yule mwanamke, watampa mwanamume.
Kabisa.
Sasa jiulize hapo, sisi viumbe sisi tumeumbwaje?
Yaani ni kukomoa.
Sijui.
Mimi nataka
Mwanamke anaweza akawa nyoka, mwanamke anaweza akawa sumu, na mwanamke anaweza akawa mwanamke mwenye upendo duniani hakuna.
Sana.
Yaani mwanamke can be anything.
Ana rangi nyingi kama kinyonga.
Kinyonga
Sana sana
Wanawake
anabadilika.
Inategemea yuko kwenye
tupendane,
sana.
mazingira gani, ayafanye kitu gani.
wanawake tupendane. Na ulimention kitu kimoja kuhusu wanawake wanaoandikwa, wanaosemwa vibaya na kuchafuliwa kwenye mitandao.
Yeah.
Unakuta mtu yani ile unakuwa bullied kiasi ambacho hutaki hata kutoka nje ya nyumba yako, unaogopa hata kuonana na binadamu.
Wanakuwa bullied. Yeah, exactly.
Mimi nimesoma leo sehemu nasema the ship doesn't sink from the water around it but the water inside. You know, only when maji yakiingia ndani ya boti au ya meli ndio yanazamisha. Mwanamke yoyote ama mwanamme, ukiona unashambuliwa kwenye njia, kwenye social media, usiyachukue yale. Yani kama ikiwezekana delete.
Delete, block.
Yani ukiona kitu yeye amekusema baya, delete,
Sio rahisi.
Sasa hicho ndo kitu kigumu ambacho wengi wanashindwa kuvumilia.
usiyafikirie kwa sababu ya yeah.
Kama hiyo iliyowasimulia, alishindwa kuvumilia. Ni matusi, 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 bullying, mwanamke gani, tulikuwa tunakuheshimu, kumbe uko hivyo. Kumbe the other story hawaijui.
Hawaijui.
Unaona, mwanamume anaenda anaongea hivi social media, mwanamke aliniacha kwa sababu sina pesa. Tafuta hela. Wewe ni mwanaume, tafuta hela. Unaona? Yani you go, unaenda kwenye nani, unaulizwa, yani point yako ya msingi kwamba mwanamke aliniacha sababu sina pesa.
That's the point.
That's the point.
Na
Mwanamke aliniacha kwa sababu sina pesa.
kama mwanamke alikupenda hawezi kukuacha kwa ajili ya
Unaona, akaenda kuolewa na rafiki yangu, lakini the other story, the other side ya story hawaijui.
I've been there. They don't know it.
Unaona, that's why yule dada akasema no, I have to talk, kwa sababu at the end of the day wanangu akija kukua watakuja kujua kumbe the bad guy alikuwa mama.
Right. Mama. Na ile story
Unaona?
Baba
inabaki pale kwenye social
Na
tuko
media.
Unaona, the bad guy.
wanawake ndio walikuwa wanachangia sana kufanya kama wanamfahamu yule.
Yani mama, ukisoma komenti wanawake mpaka unaanza kujiuliza, hivi huyu ni mwanamke kweli anamwambia hivi mwanamke mwenzie?
Watu wanazo komenti.
Sasa walivyo baada ya kuja kutoa story, kuelezea sasa ilivyo, watu sasa wanaanza kurudi huku.
the other side of the story.
Unaona sasa wanawake hao, unaona wanaanza kurudi tena huku, wanaanza mpaka wengine wanamtumia, alikuwa na screenshotia nani DMs message.
Yaani mimi sijui binadamu wakoje yani.
Kuna wapo ambao walikomenti kwenye nani yake ya nani comment ya matusi, dada naomba unisamee, nilikomenti nimekutukana nini, kumbe iko hivi.
But kwa nini tunapenda nafikiri kwa nini
Kwa nini
Unaona,
tunapenda kukurupuka
tuna judge, tunakuwa
can you imagine?
wanawake? Yeah, tunakurupukaga.
sana judgmental.
Unajua ni kwa sababu gani Lilian?
Yeah.
Sasa hivi dunia ina ukakasi. Sasa hivi dunia ina ukakasi mkubwa sana, na huu ukakasi uliokuwepo sasa hivi ni hasi, sio chanya. Ndio maana hata unakuta kuna matatizo hata hayo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Umeona eh? Ukakasi uko kwenye hali ya hewa, ukakasi uko kwenye vyakula, ukakasi uko kwenye mahusiano, ukakasi uko kwenye kazi, ukakasi uko kwenye biashara, uko kila mahali. Kwa hiyo hata binadamu sasa hivi wamekuwa na ukakasi. Ni kama mahali ambapo kukiwa na kiangazi sana, mimea inanyauka. Yaani sasa hivi binadamu karibu wote wanaumwa. Yaani sisi hapa ni wagonjwa. Ehe. Kwa hiyo kile kitu ambacho ni kigonjwa kitatoa kitu kizuri. Ndio maana kitu chochote kile kinaleta stress, na ile stress tunafikiria tutakaposema kitu ambacho ni hasi, basi ndio tunatoa ile stress.
Basi una release. Eh.
Ndio maana sasa hivi watu wanatukanana sana, hakuna kuheshimiana, yani mambo yanakwenda hivyo, na watu wanataka kuamini vitu ambavyo ni hasi zaidi kuliko ambavyo ni chanya. Yani sasa hivi unatamani leo, hebu niambie, kikiandikwa kitu kizuri leo kwenye social media, watakao comment wachache sana.
Yaani mama, utakuta comment
Kiandikwa cha aibu tu kidogo fulani kafanya nini, basi utakuta watu wameteremka
Ndo kakasi huo.
Ndio ukakasi sasa huo.
maelfu laki. Ndio ukakasi, yani
kuna
Sasa mama, kwa hiyo huyu
dunia iko ICU.
Watu wamevurugwa.
kisaikolojia, huyu anayeteremka anakuwa ana stress na anataka kumuletea mwingine stress au inakuwaje?
Sio anataka kumletea, hapo panakuwa na ubinafsi. Yeye ana stress, anazitoa stress zake kwa njia ambayo ni hasi, anatoa stress akitaka ile stress anayotoa, anaona ndio watu watajibu, wataanza kumshangilia, watajibu, watajibu, watajibu.
ndo anapata kidogo faraja,
Ehe, yeye anapata faraja.
Aha.
Anapata faraja kwa sababu akiandika,
Ile comfort zone.
comfort, yeah.
unaona, kwa mfano limeandikwa jambo baya leo hivi kuhusu Lilian, nikatoka mimi hapa, wakatoka watu watatu wakaandika ubaya.
Kila mtu atasupport.
Nikatoka ama hata 10. Na mimi nikatoka Mama Terry nikasema, lakini jamani, hebu tusiandike tu kumtukana, mnaandika kumtukana, mnamfahamu Lilian, mnamfahamu kama mimi. Watatoka wengine kusema wewe Mama Terry nini bwana, kwa sababu mkote nani Women Matters unamfahamu nini?
Tushambulia wewe hapa.
Sisi tunamfahamu zaidi, umeona?
Kwa hiyo goma litahamia kwako.
Alafu
Goma
sio litahamia tu kwangu, si nimeandika kitu kizuri, hawataki.
Ndio, hawataki.
Lakini nikiandika kibaya, mimi nikiandika kweli kabisa Lilian huyu, mnaona na Mama Terry akasema anamfahamu bwana, si tunaona watu kwenye TV wata msururu.
Kweli kabisa hivi.
Yaani sasa hivi dunia ni hasi, wala hata hali ya hewa hii hapa ni hasi. Yaani sasa hivi tuko kwenye negative.
Yo, sawa.
Tuko kwenye negative sana kuliko positive. Yaani positive yani iko ndogo sana, negative ni zaidi. Unaona, lakini haina maana kwamba hata sisi tunaoelezana tunaojua lazima tuwe hivyo. Unaona, kwa sababu hata panapokuwa na joto sana, japo hatafungulia feni. Unaweza kufungulia feni hata kama huna AC. Huna basi ukakoga ama ukatoka nje ukatafuta hata hewa kidogo.
Toka nje chini ya mti
Wanasema it's better to light a candle than to curse the darkness.
than stumbling.
Yani giza nene sana, huna chote, basi washa hata mshumaa. Umeona eh? Kwa hiyo tujaribu, wapenzi wasikilizaji mnaotusikiliza, tujaribu kuwa mishumaa katika hii dunia ambayo sasa hivi haieleweki, tunaenda kushoto kulia. Jua sasa hivi labda limetoka mbingu ya saba liko mbingu ya kwanza, linashindana na sisi, tunaona tunachomwa, tunabanikwa. Tujaribu basi kufarijiana, tujaribu kupeana upendo.
Twende baharini tukaogelee.
Usianze kumsema mwenzako jambo ambalo huna uhakika nalo. Inakuja ile amri ya amri zote duniani. Amri moja ndio amri zote duniani.
Pendo.
Usimtendee mwenzako usilopenda kutendewa wewe.
Amina.
Wewe hupendi kusema vibaya, kwani unamsema mwenzio vibaya?
Amina.
Wewe hupendi mume wako akalale na mwanamke mwingine, kwa nini wewe unaenda kwa ule mwanamke kwenda kulala naye?
Amina.
Yani tufanyiane mambo ya kufarijiana. Dunia sasa hivi imekuwa na ukakasi jamani, stress za maisha ni nyingi.
Tusaidiane kupunguza ukakasi. Asante sana kwa kutuangalia. Kipindi kilikuwa kinaitwa au bado kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa Mirabel Flowers kwa maua mazuri sana. Asante kwa Nyangeta Studios. Asante kwa Golden Tulip Dar es Salaam. Nisemeje zaidi ya kusema God bless you. Punguza ukakasi wa maisha. Tusaidiane kupunguza ukakasi wa maisha. God bless you. Naitwa Lilian Mwasha. Tukutane tena Jumapili ijayo. Bye bye.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.